Pale kuna nyumba tatu ile eneo, alafu ya nne ipo nyuma.
Amen.
So ile eneo nilo nalo kuuliza hilo. So,
Kipindi cha nyuma sana baba, kila kipindi ambacho tulikuwa wadogo wadogo, sehemu ambayo alijenga bibi mzaa baba.
Bibi mza baba
Alikuwa anakaa baba mdogo na bibi wamejenga. Vilikuwa sehemu tatu kama unavyoongea, lakini sasa hivi zote zipo wazi, wamehamia sehemu nyingine.
wamehamia eneo lingine, wamehamia eneo lingine.
Wamehamia kwa mbele kidogo
Yesu, lakini
pale ambako wameanzisha ukoo wao au walikozaliwa wazazi wangu, mimi mpaka sasa hivi pako wazi.
kwa sababu nyinyi hamkurudi kuwekeza, wazazi walienda wapi?
Wazazi wapo, ila mama yangu ndio hayupo.
Kwa sababu nimeona wamebeba vitu wanaenda kutandika, wako kwenye sadaka zao, na ukulota usiku na uota huko wakati mwingine kijijini katika eneo hilo,
Ni kweli baba, na ndoto nyingi huwa zinanisumbua sana
za kutoka katika eneo hilo.
za majumbani, na huwa hata nikiota ndoto iwe ni nzuri iwe ni mbaya huwa inatokea.
Kwa sababu hayo yote yalianza eneo hilo nilikuwa nakuuliza, bibi yenu hakuwa mtu mwepesi.
Ndio.
Yesu, Yesu akusaidie. Yesu, Yesu, Yesu. Wanafanya nini?
Mimi huyu binti anataka kuwa kiongozi wa familia yake, anataka kuisaidia familia yake, hivyo tutamfunga.
Sina muda wa kuzungumza nanyi, nina muda wa kuwatoa.
Hatutoki,
Umesemaje?
sitatoka mimi.
Watatoka.
Nimekaa naye muda mrefu, unataka kunitoa leo? Unajua nilikotoka naye huyu, wewe unafahamu ni binti mdogo niliokuwa ninamlea nimfuge kwa sababu nyota yake ilikuwa inang'aa sana. We unajua nilikotoka naye huyu binti, unajua nilikotoka naye wewe. Unataka umtoe umpeleke wapi? Yuko kwenye madhabahu yetu, tunamlea.
Mnamlea kwenye madhabahu.
Ndio.
Sasa leo amekuja kwenye madhabahu ya kwetu na sisi.
We, unajua madhabahu yetu wewe? Unaifahamu?
Yana nini?
We, hey, hii ni miungu mingine. Hii miungu mingine huiwezi wewe. Ha, unaifahamu hii miungu?
Acha tuone.
Hii miungu ni ajabu.
Ni ajabu.
Iko kule kwenye miti, imewekwa katikati. Hii miungu si ya kawaida.
Sio kawaida.
Tumeitoa kwenye miti katikati, kwenye lile pango.
Katikati ya pango.
Ha, katikati ya pango.
Wacha tuweke pango la Yesu hapo.
Unataka kumuingiza huyo mtu?
Tunaleta kwenye pango la Yesu.
Usimuingize, ataniua.
Sasa pango la Yesu ndilo napomweka, naongeza.
Unataka kuunguza na hivyo vitu vyangu?
Sasa pango la Yesu nimeleta.
Ina maana umemsimamisha huyo mtu kwenye hilo pango.
Naleta kwenye pango la Yesu.
Sitaki na sitaki, sitaki, nimekwambia sitaki. Wewe unataka kuharibu kazi zetu wewe. Kazi zetu.
Amesema sasa ni kazi kubwa. Sasa
Naondoka. Wala sitarudi tena kwa huyu binti. Nimeachia maisha yake, hata ndoa yake nimeiachia. Chukua, chukua, nimesema. Chukua binti.
kwa Thomas.
Chukua kila kitu kilichokuwa cha kwako.
Vitoe. Rudisha.
Sitaki, nimekurudishia.
Nasema rudisha kila kitu.
Chukua.
Rudisha, rudisha.
Chukua afya yako, Chukua ndoa yako, chukua familia yako, chukua kila kitu, chukua mafanikio yako binti. Binti chukua, naomba nisamehe, nisamehe mjukuu wangu, nimekutesa kwa muda mrefu.
Kwa heri.